العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Mpenzi msikilizaji ambaye unataka kujua elimu muhimu ya mirathi, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya somo letu hili utaweza kujua aina mbili za warithi: wale ambao wanarithi kwa salio na wale ambao wanarithi kwa fungu. Wanaorithi kwa salio hujulikanwa kwa jina la asaba, na wanaorithi kwa fungu maalumu huitwa ashabul furudh. Kwa hivyo tutajifundisha asaba na wenye mafungu. Ni wazi kwamba umeshaelewa kuwa warithi wako wanaume na wanawake wanaostahiki kupata haki ya maiti ama marehemu, na vile vile umejua kwamba wanaume ni 15 na wanawake ni 10. Sasa tuko katika hatua nyingine. Mali ya maiti hiyo hapo iko inayohamishika na ile ambayo haihamishiki, iko ambayo inaondosheka na ile ambayo haiondosheki. Kuna gari, kuna nyumba, kuna baskeli, kuna pesa, kuna vyombo vya nyumba, furniture na kadhalika. Ugawaji unataka kuanza. Warithi tupo wengi. Hapa pana mambo ya kuzingatia. Kuna warithi ambao wamepangiwa mafungu maalum na sheria ya mirathi, na kuna wale ambao hawana mafungu maalumu. Wao wanasubiri wenye mafungu maalumu wapewe mafungu yao, kitakachobakia ama kusalia iwe ndiyo chao. Kwa hivyo hapa warithi tunawagawa katika makundi mawili: wale ambao wenye fungu ashabul furudh, na wale ambao wanapata kilichobakia, yani salio, tunawaita asaba. Nasisitiza wako msikilizaji wangu mpenzi, kuweza kutofautisha aina mbili hizi za warithi, hujue ni hatua moja kubwa ya kuelewa kinaga ubaga fani hii tena kwa urahisi. Kwa hivyo wala sipagumu hapa. Takupa mfano. Mmoja amefariki, ameacha mumewe na ameacha mtoto wake wa kiume, na vile vile katika mali alizoziacha ameacha, tuchukulie pesa za Kitanzania, Tanzania shillings milioni 40. Utakumbuka kwamba wote hawa ni warithi wenye haki, lakini sasa hawa ni warithi wenye sifa tofauti. Mmoja kati yao anarithi kwa fungu, mmoja anarithi kwa salio, yaani mmoja ni asaba, mmoja ni katika ashabil furudh. Kwa hivyo katika mfano kama huu, mume wa marehemu atapewa fungu lake lililopangwa na sheria, kwa sababu yeye ni katika orodha ya warithi wanaorithi kwa fungu, nayo mali yake ni robo, fungu lake ni robo ya mali yote iliyoachwa na maiti. Kwa hivyo hapa mume wa marehemu atapewa fungu lake, hili litatolewa, na ikitolewa robo moja zimebaki robo tatu za mali. Kwa hivyo mali iliyobakia atapewa mtoto wa kiume wa maiti na jambo litakuwa limemalizika. Msikilizaji, nadhani umeshapata picha kwa kigezo gani wamegawika wale warithi wote tuliowataja 25. Elewa kwamba kuna kigezo cha kurithi kwa fungu na kurithi kwa salio, yaani kilichobakia baada ya anayestahiki fungu kuchukua fungu lake. Mfano tuliopiga ni kwamba mtoto wa kiume hapa hakuwekewa fungu maalumu, lakini amewekewa kwamba arithi kwa salio. Kwa maana hiyo basi, hapa mtoto mume wa maiti tumesema anapewa robo, na ile robo ya 40 milioni ni milioni 10. Zitakwenda kwa mume milioni 10, na milioni 30 ambazo ndio salio zitakwenda kwa mtoto wa kiume wa maiti. Kiutaratibu wa ugawaji wa mirathi, unapokumbana na warithi wa aina mbili, basi kwanza hutangulizwa kupewa haki wale wote wenye mafungu yao maalum, iwe nusu, iwe robo, iwe sudus, iwe 1 kwenye 8, iwe 1 kwenye 6. Wakishapewa haki zao, tena ndiyo wanatizama wanaoasaba ambao wanarithi salio la mali. Na kwa hiyo hapana tabu. Wenye mafungu yao wameshapangwa na sheria. Asaba kinachobaki, na cha kuzingatia asaba ni kwamba ikiwa marehemu kaacha hawa maasaba tu, mfano mtoto wa kiume, mali yote anaichukua asaba, kwa sababu hapana mwenye fungu akapewa. Na ikiwa wapo wenye mafungu, kwanza wanapewa wenye mafungu kitizamo kilichobakia. Na ikiwa wenye mafungu wamemaliza mali, kuna mtu anachukua nusu na nusu, mfano hapana tena kitu, basi huyu asaba huwa haambulii kitu. Ndugu msikilizaji, kikawaida au mazoea ni kwamba baada ya maelezo haya ilikuwa tutaje mafungu na wenye mafungu, ndio mazoea, lakini mimi sitofuata mazoea haya ili kukuepesishia wewe. Nitazungumza asaba ni kina nani, ili kwa sababu hawa ni wepesi kuwaelewa, wanarithi kilichobaki. Mafungu itabidi tutajie fungu la nusu ni na nani na nani, na mwenye fungu lile ni kiasi, ana fungu gani kila mrithi. Tutakuja hapo, lakini nataka kwanza haraka haraka wajue asaba asilia, yale wale wa asli bin nafs wanaotajwa kila mara. Jamaa misho ni kwamba al-asaba ni jamaa zako upande wa ubabani, na hili neno ni la Kiarabu asaba, kama talibun wa talaba. Na kwa watu wa lugha wanataka kujua zaidi ni kwamba asaba inatumika kwa mwanamme, kwa mwanamke, kwa umoja na kwa wingi, mufrad wa jam, mudhakkar wa muannath. Limetoholewa neno hili na kuchukuliwa kutokana na al-asab, ni ule mkunjo ule au mzunguko. Mtu husema kama kajizonga zonga kilemba, husema fulanun asaba birasihi al-imama, mtu amejizungushia kilemba. Kwa hivyo wanakusudia Waarabu kwamba asaba ni wale watu walinzi wako wanaweza kukulinda, kukusaidia likitokea jambo. Lakini katika fani hii ya mirathi tumesema ni yule mrithi ambaye hana fungu maalumu kwa kutoka kwenye Qur'ani au kwenye Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopangwa, bali yeye huchukua haki ya mirathi Yote ikiwa hakuna mwenye fungu, au huchukua kilichobaki baada ya wenye mafungu kama wapo kuchukua mafungu yao, au hapati kitu ikiwa wenye mafungu wamechukua mafungu yao, wamemaliza mali yote. Hii ndilo la msingi. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe hadi tutakapokutana katika darasa nyingine, hatua kwa hatua. Barakallahu fikum.